Naitwa Saidi Ali Ng'anga, napatikana Geza Juu.
Sawa sawa.
Ni mvuvi wa Geza Ulole hapa.
Okay.
Kwa ni mvuvi maarufu sana, navua pweza.
Kwa hiyo Bwana Saidi, wewe ni mvuvi wa pweza.
70%, 90 ndo vitu vingine, kwa sababu baharini kuna pweza, kuna kamba, kuna samaki, ila 70% mvuvi wa pweza.
Ndio, ndio.
Yaani kwenye pweza nimebobea.
Na okay. Inakuwaje kwa mtu ambaye anahitaji kutumia pweza fresh?
Yaani hiyo pweza fresh inategemea, kwa sababu hata feri kesho ukienda unaweza ukakutana naye pweza fresh, lakini kidogo bei 90% watu wengi wanakimbiaga bei.
Anawapata vipi?
Ndio maana huwaga tunasemaga watu wa Mbagala 90% ya wali pweza fresh, kwa sababu ukifika feri pale unakutana nao pweza, unaweza ukakutana nao pweza kilo shilingi 7,000, lakini pweza fresh bado hujampata.
Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Pweza fresh mara nyingi wanakula wale watu wanaweza kukatana mnadani pale.
Na pweza fresh kilo ni shilingi ngapi kwa bei halisi?
Yaani pweza fresh kama feri huwaga mara nyingi anapimwa, lakini kukuta anapimwa kabisa ni bahati nasibu, kwa sababu bado yule mtu ambaye wewe unamuuzia pale anawezekana asikuuzie wale uliopeleka leo, akakuuzia wale waliokuwa wajuzi na jana, ili wakiisha wale wajuzi na jana akuuzie tena wale, bado inakuwa tena sio fresh.
Ndio.
Ila fresh yenyewe unaweza ukakaa mnadani ukaanza kukatana pale.
Ndio.
Sasa watu waga mara nyingi wafanyabiashara wanakimbia kwenye kukata na kwenda kwenye kupima ili wapate urahisi, na ndio maana tunasema watu wa Mbagala kumpata pweza fresh ni kazi ya ziada.
Kwa nini unasema watu wa Mbagala ndugu yangu?
Kwa sababu kule ndo tunajua hata pweza shilingi 100 unampata.
Kwa hiyo pweza analika sana Mbagala kwa Dar es Salaam.
Hapana, analika kwa sasa hivi karibuni, yani Dar es Salaam mzima.
Ndio.
Zamani alikuwa tofauti, sababu hata mimi mwenyewe wakati naanza kuvua pweza bado nilikuwa nauza kwa bila kupima, yani nauza kwa mzigo, tena bei ya chini mno.
Ndio. Ndio, ndio.
Tena pweza ningekuwa zamani hela inayopatikana sasa hivi na ule umaarufu wake wa kusema bwana anaongeza nguvu ya kiume, ingetokea toka enzi hizo, yani na mimi mwenyewe labda nikwambia na nyumba Masaki.
Ndio, ndio, ndio. Sasa swali langu liko pale kwamba mtu akiwa anataka kupata pweza kutoka kwako anampata, unafanyia wapi biashara yako?
Ndio. Yeah. Biashara yangu mimi nafanyia Geza Juu.
Okay.
Na huwaga tunaoda, watu wengi wanatupiaga simu tunawapa pweza.
Ndio. Kabla tuenda mbali, unaweza ukawatajia namba yako ya simu wateja wanaohitaji
Pweza fresh. Naweza kuwatajia namba 06 58 92 92 66.
pweza fresh. Ndio, ndio. Ndio. Sawa. Swali langu la kwanza litakuwa kama ifuatavyo. Ningetamani kufahamu historia yako ya uvuvi, hasa huu uvuvi wa pweza ulianza lini?
Ndio. Uvuvi wa pweza nilianza baada ya kumaliza shule tu 95, kwa sababu kipindi hicho bado, kwa sababu shule yetu ipo ufukweni, nilikuwa natoroka naenda nachokoa saa 4 na piga kona wakati mwingine.
Okay. Ndio.
Kipindi hicho tulisoma sisi saa 4 lazima tupate mapumziko ya dakika 20 ile. Sasa wakati mwingine tulikuwa tunajiongeza mpaka nusu saa au saa nzima tunachokoa.
Ndio. Eh. Ni shule gani?
Shule ya msingi Geza Ulole ambayo ipo ufukweni, hapa hapa Geza Ulole ipo ufukweni kabisa.
Ah, hapa hapa Geza Ulole. Okay.
Na maana pale ndo tulipoanza kujifunza. Baada ya kumaliza shule moja kwa moja nikaingia katika masuala ya uvuvi.
Ni kitu gani kilichokupelekea kwenye masuala ya uvuvi?
Pale ndo nilipoanza kuvua. Uvuvi ni maisha tu. Yaani tuseme ndo kama ajira nyingine, yani kwa sababu ilikuwa kazi kipindi hicho
Okay.
hamna. Alafu msisitizo hata wa masomo kipindi hicho ilikuwa hakuna. Yaani unamaliza shule uanze kufanya maisha. Yaani shule ya msingi na uanze kufanya maisha, kwa sababu hata kipindi hicho unamaliza shule bado kwenye darasa letu walifaulu watatu.
Yeah.
Alafu ndo ilikuwa wamejitahidi. Sasa wewe uone kama sikuvua nadhani ningefanya kazi gani kipindi hicho.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Shule mnasoma mko 60 alafu anafaulu watatu. Wewe unategemea hata kama kuna mwanao hapo atabadilisha maisha tofauti na kilimo au bahari, inakuwa ngumu.
okay. Sawa sawa. Unaweza ukatuambia kwa mara ya kwanza kuvua, siku ya kwanza unaenda kuvua pweza,
Yeah.
ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo?
Yaani siku ya kwanza kuvua pweza changamoto siwezi kuikumbuka, lakini changamoto za pweza zipo za kawaida.
Ndio.
Kwa sababu pweza wenyewe tu huwa tunavua hata kwenye kuzamia huko ni wastani wa kilo 4 kushuka chini. Akianzia kilo 5 kwenda juu kidogo lazima ujipange. Pale ndo changamoto tunatukutaga. Ingine kama hujapata msaidizi unaweza ukaishia kumwangalia. Kwa sababu pia na katika wanyama watemi baharini ni pweza. Ila havumi anavuma papa nani, lakini pweza ni mtemi na yeye.
Ndio.
Hata vivuvi vingine tukitaka kuvua pia tunachukuaga pweza kwa ajili ya kutishia mtu aogope, yani yule mdudu aogope ili tumvue. Pweza naye ni mtemi baharini.
Ukisema utemi unamaanisha nini?
Namaanisha mtemi kama watemi wengine, na maana kama huku juu ukitaka kuna watemi watu, mtu akikusumbua unaenda kumwambia bwana fulani njoo nisaidie.
Ndio.
Ina maana baharini napo pweza ni mtemi. Yaani anapofika yeye sehemu ile vitu vingi vinakuwa samaki samaki wote wanamuogopa.
Kuna
Ni mdudu mmoja ambaye ana ile mikia minane ni sawa sana na mikono yako minane. Yaani yeye anawezekana akakushika wewe mkia mmoja, mkia mmoja akashika sehemu nyingine, mkia mwingine akawa anafanya kazi yake, labda anakamata kitu anataka kula huku wewe kakushika. Unaona sasa hapo yule ni moja ya vitu ambavyo pweza kabarikiwa hivyo, ana uwezo wa kufanya hivyo, sababu hata baharini siku ambayo akiamua kutusumbua huwa anatusumbua ikitegemea tu labda anajitetea, alafu amekuporonyoka katika ile silaha, katika mipango aliyompangilia, basi anaweza akawa ameshika huku nusu nusu, huku wewe unashika mkononi, unamtoa mkononi, yeye nusu yuko usoni. Sasa mikia minane ni silaha yake, lakini kwa sababu binadamu na tushamzoea sisi, huwa tunaona
I say. Na imewahi kutokea kwa uzoefu wako wa kuvua, imewahi kutokea mko kwenye kuvua alafu mtu akafariki kwa sababu ya pweza?
kama kumchinja kuku nyumbani. Kwa ya pweza au haijawahi kutokea, ila kutaaruki sana. Ina maana kusikia sijawahi kwa pweza kuua mtu sijawahi kusikia, ila kutaaruki ni sana.
Haukuwahi kusikia?
Mara nyingi tunataaruki, tunawasaidiana wenyewe kwa wenyewe, tushamsaidia mtu na mara nyingi mtu anakuta tayari kashazidiwa na pweza, unaenda pale unamsaidia, ila kwa kufa sasa inakuwa ni ngumu.
Ukimwangalia pweza ni kama nyama nyama laini, na unaniambia kwamba pweza huwa anavamia watu, anaweza kupambana na binadamu.
Ndio. Yani
Anatumia nini sana?
pweza yeye avamii mtu, ila pweza yeye akivamiwa ndio huwa anajitetea. Yani baharini mpaka aanze, wakati unamvua, yani yeye ndio huwa anajitetea.
Kumbe mpaka aanzwe. Okay.
Sasa kidogo yeye amejaliwa ile mikia minane, yeye yote inakamata, ina maana kama mikono minane. Yani sasa sana wewe ugombane na mtu ana mikono minane, unaona ilivyo, wewe utamshika ile miwili afu yeye sita, bado mingine anaweza akawa anakushika mguu na kunyanyua pale, wewe ndio pweza alivyo.
Ule usemi wa kwamba pweza mikia yake inaingia puani, inatokea sikioni.
Ni maneno yale, kwa sababu watu wasiomuona pweza ndo wanahisi hivyo, lakini yani huwa kawaida si watu tunavaga vioo, tunakuwa na mabomba ya kupumulia.
Okay. Okay.
Sasa silaha yake pale, wewe anakuvua kioo, akikuvua kioo ndani ya maji, na maana wewe huoni. Sasa kwa sababu si ndio kazi yetu, na tayari huwaga tunajipanga na lile, akikuvua kioo pale kama huoni, tayari wewe unaelekea juu, na yeye sasa anajua kule juu wewe ndio unapoishi, na yeye pale anakuacha anaelekea chini. Wewe mpaka uende juu kaombe msaada umkuti, ina maana tayari ushakosa hela na wewe umeshatetea maisha yako na yeye kashatetea maisha yake.
Ese.
Yaani ile ndio experience ya pweza kwenye kujitetea, ndio vile. Ndio maana silaha yake ile kukuvua kioo.
Anakuvua kwa mikono, kwa ile ile mikia yake.
Wewe umemshika wakati wote, na wewe umemshika nusu nusu yake, akifika sehemu usoni, sababu si mwingine anakuwa mkubwa na anafika hivi, unaona bwana, anakuvua kioo, ukivua kioo tayari, sababu mle chini tunakwenda tukiwa tumevaa vioo vile, ili tunaona, na katika issue zetu zote tunacheza naye hapa, kwa sababu asije hapa.
Okay. Okay. Okay.
Sasa ikifika sehemu yule mkubwa anakuja wakati huo umemshika, ana mikia minane, yeye anatambaa nayo tukuja usoni. Akikuvua pale tayari pale wewe ndio unapoenda juu kwa yalabi roho yangu, na yeye pale anapokwenda chini yalabi roho yake.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo uvuvi huu unafanyika kwamba chombo kinakuwa kiko juu na baadhi ya watu, au inakuwaje?
Hapana, yani wakati mwingine uko peke yako, chombo umeshakipiga nanga, wewe ndio unaenda kutafuta, wakati huo mnakumbana hivyo mkiwa wawili. Sema binadamu mpaka kuitoka roho kidogo pale ndo inakuwa issue. Lakini pweza kidogo na yenyewe ana utata huo, na pweza alivyo yule, wewe leo unamla, wengi sana pweza wanamla wakiwa wamemuona amekaangwa kwenye meza, ukimuona mbichi anatembea hivi, inawezekana usimle jinsi alivyo. Kwanza anatisha kimuonekano
Se. Huu ni uzoefu ndio.
Lakini kuvua pweza ni rahisi kuliko nadhani uvuvi mwingine wa kawaida. Sema sasa ubaya wake nakuja kuzamia kule ndo shughuli yake ndefu, na ndio maana pweza katika uvuvi wote wa baharini, yani hata wana mama pweza wanavua, sababu siku nyingine na wakati wa bamvua maji yakitoka juu ya mawe, yeye ndo anapopenda kukaa. Sasa hata wana mama huwa wanakwenda. Hata leo wewe nikikwambia bwana twende tukatembee, unaweza nikakuonesha huyo pweza kamvua.
Ndio. Umesema wakati wa
Bamvua
ukimaanisha nini? Bambua ni nini?
wakati wa maji yametoka, ina maana maji yametoka, maji si yanakupa na
Okay.
Kupo anakujaa kwa maji.
Kujaa ya.
Ndio, ndio.
Sasa kuna kipindi anatoka, sisi tunaita bamvua watu wa pwani.
Ndio.
Sasa sijajua watu wa bara au kisomi inaitwaje, ila sisi watu wa pwani tunasema bamvua, na maana tayari maji yanatoka sana.
Aha. Ndio, ndio.
Unaona bwana, miamba inakuwa nje, ile sehemu ambayo hata wewe naweza nikakwambia nenda pale, alafu baadaye yakijaa hata wewe mara nane yake, yani uwekwe yani magoli ya mpira yawekwe manane pale, wewe usimame.
Aha. Okay. Huwezi kwenda kwa kupanda juu kwa maana ya urefu. Bwana.
Lakini kipindi cha bamvua kunakuwa nje. Sasa pale na miguu tunaweza hata mwanamama akafika akachokoa pweza.
Ndio. Ndugu watazamaji, huo ni upande wa kwanza kuhusiana na masuala ya uvuvi wa pweza. Sasa twende kwenye upande wa pili.